Mtu anaenda tafuta franga, garçon alienda tafuta franga, alienda tafuta franga, aliuza gari, aliuza nyumba ya mzuri, lupango luzuri. Ye kutoka tu sasa anataka kutoka aende washa gari atoke hivi, alianguka chini kwa ile gari, aligeuka imbwa. Hapana kugeuka imbwa ya nyama, akaikala pale, akaikala pale, akakuwa tu saa iko mtu namuona, akaanza foka so wa imbwa, hakuna mtu mwanaanza kumgusa, ni wow, wow, wow. Maki iko anafoka, sijui kama mlishaona ile video, mtu iko anafoka juu ya nini? Shortcut, tunatafuta maisha ya haraka. Haleluya. Mungu awabariki. Sitaenda mbali, naweza mnanisikia, msisikie mubaya. Nilisema juu ya credit card. Ukikuwa na credit card ya mataifa, uko esclave, uko na mashene, unafungwa migulu na mikono. Ukikuwa na credit card, yua uko mfungwa, upende usipopenda. Kwa maana nimeandika, nimesoma neno la Mungu linasema aseme tusitawaliwe nao, lakini leo banatutawala. Leo banatutawala, mataifa inatutawala tena, iko inatulipisha. Mungu alishasema usikopeshe na faida. Usikopeshe ndugu yako unampatia faida. Monde ya bénéfice. Si ndio wanasemaka monde ya bénéfice. Mungu, Biblia inasema hivi, usipime kama uko mtoto wangu, usikopeshe mtu na faida. Sasa bale benye biko wanatukopesha na faida, banatupatia ma credit zabo. Kisha banatupatia manyumba, banatupatia magari. Gari ya 5000 dolari unaiuza 10,000 dolari. Gari nyumba ya 2000, ya 200,000 unaiuza 300,000 na faida. Benye banafanya vile bote sio batoto ba Mungu, ni bapagani. Maana mataifa yenye nafanya vile ni bapagani. Bapagani banabakamata mateka. Or Biblia anasema siye ndio tutawakamata mateka, lakini hatuna franga za kuwakopesha juu hatutembee sawasawa na neno la Mungu, hatujue mapromise yetu, hatujue sheria yetu. Mungu awabariki sana. Ninatenda kusema sasa, ninamaliza ile. Mwenye ataleta commentaire na mwenye atauliza aandike pale chini. Tuko hapa juu ya kusaidiana, kujibiana. Mie sijue yote, yenye mi najua ni ile. Wewe unaweza jua yengine yenye mi sijue, ukiandika pale na mi ndasikilia pale, wala ukiuliza tena pale, tutasoma neno la Mungu, tutajibia batu bote basaidie. Wakati unajibia mtu mwingine, tunaijibia mtu mwingine namsaidia. Mungu akubariki wewe mwenye utaandika pale na kuuliza na kusema ni kweli wala sio kweli. Kama uko mtoto wa Mungu, angalia business utafanya. Kama uko unaenda mbingu, angalia kazi gani utafanya. Ndio nilishasema, mtoto wa Mungu mwenye kwa anaenda mbingu aangalie kazi yenye kwa anafanya. Ndio maana kila siku mimi nasema kama uko mtoto wa Mungu, kama uko mtumishi wa Mungu kweli kweli, ulizaliwa na Mungu, hapana kuwa politicien. Hapana kuwa politicien. Ba politicien majorité bote habataona ufalme wa mbingu kama habakutubu na bakamurudilia Mungu. Ba politicien bote. Kisha wewe uko pasteur, uko Mkristo, uko mtoto wa Mungu, unakiri Mungu, unaongea na Mungu saa yote, unasema na Mungu saa yote, uko na roho wa Mungu, unaenda kwa politicien, unasema bongo, utamkosea Mungu. Juu politique yote ni nguvu za giza, ni shetani mzima. Ndio maana mtoto wa Mungu, angalia kazi yenye utaingia amo, sio kila kazi kuparamia paramia. Neno la Mungu, Paulo anasema, aseme, Paulo, ukisoma kitabu cha Paulo anasema hivi, aseme yale yote niliyoyaona faida kwangu, yale yote yalikuwa faida kwangu, niliyaona kuwa kama mavi. Kitabu kinasema neno la Mungu, sitasoma maneno, vesi itakuwa mingi sana. Paulo anasema, aseme yale yote niliyoyaona yalikuwa faida kwangu, nimeyaona kama kuwa mavi. Haleluya. Mungu awabariki. Tunaenda kusema tena sasa juu ya sadaka. Sadaka gani yenye Mungu anakubali na yenye Mungu hakubali? Tunasema sadaka gani yenye Mungu anakubali na yenye hakubali? Tutasoma kitabu cha Isaya. Sadaka gani yenye Mungu anakubali na yenye hakubali? Sadaka sio franga. Sadaka ni sacrifice, muda wako, franga, kitu fulani unaweza toa sacrifice. Sasa ile sacrifice unatoaka ya wapi yenye Mungu anakubali? Juu batoto ba mingi biko wanasema mimi natoaka sadaka, ninatoaka cha kumi, ninatoaka, ninasaidiaka ba masikini, ninafanyaka hivi, Mungu ananiyua. Utabitosha bile biote na Mungu hakuyue. Soma kitabu cha Isaya. Utatoa vitu vyako vyote. Ndio maana nikwambia watoto ya Mungu, mfanye hange na makanisa yenye tuko tunaingia ndani. Tufanye hange na watumishi betu, ba baba yetu banatusimamia. Utatoa kila siku sacrifice yako, utatoa franga yako kila siku, utatoa mambo yako yote, lakini Mungu hakuyue. Mwenye anakuyua ni mchungaji wako. Ni afadhali kujulikana na Mungu pale kujulikana na mtumishi. Tusome kitabu cha Isaya. Mungu awabariki sana batoto ya Mungu, mugabule neno la Mungu, Mungu atababariki. Batoto wengi, batu wengine bapone. Nilisema mimi niko hapa Mama Liliane kusema benye batumishi basemake. Bile benye banatufichikaka. Muache zambi kwa jumla, muache zambi, muache zambi mutaenda jehanamu. Muache zambi, Mungu hapendi hivi. Lakini hapendi kusema ni zambi gani?
Mtumishi wa Mungu, anza ambia watu mukanisa, acha zambi fulani. Hapana kubambia tu muache zambi. Haleluya. Hapana kuambia watumishi ya Mungu muache zambi, watoto ya Mungu. Yesu anakuya, bambie ni zambi gani? Maana kuna mambo yenye tunafanyaka hatujui kama ni zambi, kumbe ni zambi. Tunawaza tunampendeza Mungu, kumbe hatumpendeze Mungu. Siku ya mwisho macho inatutoka. Saa ya parapanda inalia, unasema mbona mimi nilikuwa nafanya hivi, mimi nabaki haye, siwezi itika. Hawezi itika, bilishakuwa, bilishakuwa, hakuna kurudia nyuma, inakuwa too late. Ujidoge useme hautaitika, unyakuo ilishakuwa, ilishakuwa, ulishabakia, ulishabakia, ujiokoe kwa damu, uone kia mtema kuni. Ni wakati wa kungoya unyakuo, ni wakati wa kutayarisha kanzu. Yesu anasema atakuja, itakuwa ni kufumba na kufumbua. Anasema itakuwa ni kufumba na kufumbua. Hey, kufumba na kufumbua, ndio maana tuwe tayari. Lakini Bakristo biko mu distraction. Ndio maana nasema Bakristo bengi ndio benye bataregretter. Bapagani habataregretter, kwa maana mpagani hakwendaka kukanisa, mpagani hakutowaka cha kumi, mpagani hakuhubiri, mpagani hakuangalia wayatima, mpagani hakusema neno la Mungu, mpagani hakufanya kazi ya Mungu, hata regretter. Lakini mwenye ataregretter ni mtumishi wa Mungu, ni Mkristo, ni mwimbaji, wa évangéliste, bote bale njo benye batafanya nini? Bataregretter. Mpagani hata regretter, atasema yeah, biko na raison ya kwenda, mi sikukuwa nafanyaka hata kitu kimoya. Mais kenye ataregretter tu. Mpagani ataregretter, juu ya nini sikumtafutaka Mungu, mi nabakia mwa hii mateso. Juu ya nini na mi sikuwa naenda kukanisa? Juu ya nini na mi sikupenda kusoma neno la Mungu? Ile ndio ataregretter. Lakini Mkristo ataregretter sacrifice yako, utaregretter franga yako, utaregretter, utaregretter muda wako, utaregretter vitu vyote ulikuwa unafanya, unajitesa, unajitesa, kumbe Mungu hakuyue. Kumbe Mungu hakuyue. Mukuwe makini. Mukuwe makini na watumishi benye banapenda kuhubiri mafanyikio. Ule ni shetani mzima kwa hii wakati. Haiko wakati wa mafanyikio. Haiko wakati Mungu atakusaidia. Aseme Mungu, batoto yako batakuwa hivi, batoto yako batakuwa hivi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haiko mahubiri tena ya hii muda. Hii muda haiko tena kuambia watu, angalia balozi batakuua, balozi banafuata mama yako, balozi wanakufuata, utafanya hivi na hivi, utabarikiwa. Haiko wakati hii, wakati ni ya utakaso na utakatifu. Kama utakatala kufuata hii wakati utakaso na utakatifu, munabakia mu manyumba za baprofeti, munabakia mu manyumba, mu makanisa za bale baprofete kusema kwa lugha. Batu bengi bashapenda maprofesi kwenye banangusha batu, batakuangusha mara 10 na mulango utafungwa, hautaona mbingu. Batakuponesha magonjwa yenye uko nayo, hautaona mbingu. Kia lazima ni kujua neno. Kia lazima ni kujua, hata wanakuponesha ukumbuke utakufa. Ukikufa mwisho itakuwa wapi? Batakuangusha mara 10, mwisho wako itakuwa wapi? Batakwambia maprofesi, bilienda bikarudi, utapata hivi, utaenda mwavio, utarudia, utaenda Amerika, utafanya hivi, utaenda, batakwambia biote. Haitakufungulia mlango wa mbingu. Mtoto wa Mungu, jifunze kusoma neno la Mungu. Jifunze kuwa karibu na Mungu, kuwa na connexion na Mungu, kuwa na ukaribu wa Mungu. Mungu atakubariki, na siku ile utakuwa unaomba, unamwambia Mungu, nipe mwisho mzuri. Rafiki yangu, nipe mwisho mzuri. Hapana kumuita tena aseme hivi na hivi, muite best friend wangu, rafiki yangu, rafiki yangu, ninahitaji mwisho mzuri. Rafiki yako atakupa mwisho mzuri, kwa maana uko na connexion naye, kwa maana kila saa unamuita, asubuhi unamuita, magharibi unamuita, jioni unamuita. Utamuita mkusoma neno la Mungu, utamuita mkupiga magoti, utamuita mkutosha neno la Mungu, kugabula neno la batu bengine. Unamuita Yesu pale, anakuwa rafiki yako. Utamwambia, "Rafiki, nipe mwisho mzuri, usiniache rafiki yangu. Wakati utakia kukamata watakatifu, rafiki yangu, nipe mwisho mzuri, usiniache." Rafiki yako hatakuacha, atakumbuka kama mlikuwa kama rafiki. Haleluya. Yesu ni reconnaissant, atakukumbuka. Huyu alikuwa rafiki yangu na hatakuacha. Wakati atakuwa katika mawingu, ataona rafiki yake anamupepea, rafiki kuu ya rafiki yangu. Kama hauko rafiki yake ya Mungu, utakuwa wa nani? Tubu leo. Mwambie Mungu, tukimaliza hapa, piga magoti mu chambre yako. Mwambie Mungu, nataka nikuwe na ukaribu na wewe. Ni wakati, ni muda unaenea. Kama hatakuya sai, kifo unaweza ingia mugari, unaenda na hautarudia. Ni bangapi tuliwaona banaenda kukazi na hawatarudia, banawarudisha, banawapitisha kwa hospitali mu mamorgue. Unalala usiku, hautajua utalamuka. Pale pale kwa kitanda unamalizikia pale. Tafuta urafiki na Mungu. Mungu awabariki sana. Tutasoma kitabu cha Isaya juu ya sadaka. Tuangalie sadaka gani yenye Mungu anakubali. Na mimi namalizia pale. Juu niko na ingine mafundisho kesho.
Tunasoma kitabu cha Isaya, tunasema juu ya sadaka. Kitabu cha Isaya mstari wa kwanza, kitabu cha Isaya 1, kitabu cha Isaya 1 mstari wa ngapi? Tutaanza mstari wa ngapi? Ni ya mrefu sana, ni ya mrefu kisoma yote. Ndio ambia watoto mupendi kusoma neno la Mungu. Ni mie sasa, mie sitasoma yote, nataka tusoma toka kidogo juu muda ni kidogo, muda ni mfupi. Ngoya nisome na hata kuanzia kusoma katika kitabu kuanzia Isaya 1:10. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kisha nimaliza kusoma, nitasoma tu kidogo. Mewe ukifika kunyumba, kamata Bible yako, soma yote umalize, usikie Mungu anasema nini juu ya kutoa sadaka enye nakubaliwa na enye haikubaliwe. Usipoteze muda mkanisa, usipoteze muda kufanya mambo yenye Mungu hayue. Mungu akubariki sana. Tutasoma kwa jina la Yesu. Lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma. Tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu, enyi watu wa Gomora. Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea. Haleluya, tunasoma polepole batoto ya Mungu. Aseme huu wingi wa sadaka zenu zenye muko munanitolea. Sadaka zenu zenye muko munatolea, wingi wa sadaka. Kuko batu banatoa sadaka banduku, sa benye banachanganyikiwa. Kuko batu biko na don, biko na kipaji ya kutoa sadaka. Banatoa sadaka sa benye banachanganyikiwa. Sikia gisi anasema, aseme huu wingi. Unasikia anasema wingi wa sadaka enye uko unatoa, mtoto wa Mungu. Huu wingi wa sadaka zenu munazonitolea. Haleluya, tunaendelea. Una faida gani? Aseme faida zenye wewe uko unamtolea ziko na faida gani? Mie nitaenda nasoma na kufasiria juu nimalize. Nikisema nisome kwanza vile, ndakamata muda mrefu. Acha niseme na niko nafasiria. Unasikia wanasema, aseme huu wingi wa sadaka zenu munaonitolea, aseme zina faida gani? Hizo faida, mtoto wa Mungu, hizo sadaka ziko unatoa ziko na faida gani mbele ya Mungu? Ziko na faida gani? Munaenda mu makanisa 100 dolari, 200 dolari, 300 dolari, siyo mubaya. Lakini Mungu anakwambia ile franga uko unatoa iko na faida gani? Tunataka leo katika kitabu hiki tuangalie ni faida gani yenye tuko tunapata kutokana na masadaka tuko tunatoa. Gisi ye peke anasema, sikia gisi anasema sasa. Aseme ziko na faida gani? Asema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume, kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona. Nami sifurahie damu ya ng'ombe wala ya wana kondoo wala ya mbuzi waume. Haleluya. Aseme, nafasiria tena pale kadogo mpaka kisi ndamaliza. Aseme hivi, Mungu wangu, Mungu ni wa ajabu kabisa. Aseme, asema Bwana, nimejaa mafuta ya kondoo na nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona. Munasikia? Muko munatoa masadaka. Aseme alishayala, munamuyazia anayala mafuta ya makondoo za mbuzi, za kondoo waume, za mbuzi, sio vitu gani, munatoa gisi anabisema vyote hapa. Za ng'ombe za kunona. Za kunona manake nini? Uko unatoa franga. Unatoa sacrifice yako, unajitesa juu ya kanisa. Unateseka juu ya mayatima, unajiima, unapatia wayatima, unapatia wajane. Unajiima kazi, unashinda hata kukazi juu ya kwenda kukanisa, kuklini kanisa. Juu ya kwenda kufanya kazi ya Mungu, unajiima. Unateseka na kutayarisha nyimbo zako, kunaimba. Unasema ngo ile yote ni masacrifice. Unatoa manyimbo zako, unaimba, unatosha franga yako, unafanya mamiziki, unatoa gospel juu watoto ya Mungu wabarikiwe. Sacrifice yako yote yenye unatoa, njo yenye Mungu anasema, aseme wingi wa sadaka zenu zenye munanitowea ziko na faida gani? Tutaendelea. Aseme ile makazi yote mko mnafanya, anayala mafuta ya manono. Kweli mko munazitoa, munatoa maisha yenu yote juu yake. Sikia gisi anasema. Aseme mujapo, aseme japo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka, ase ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu? Kufanya nini? Kuzikanyanga nyua zangu.
Nitasoma mzuri pale pale, mimi nasoma mubaya, muache nisome mzuri, niko napenda nisome mzuri juu niwaeleweshe, na muko na mabaibu mtasoma mwe peke mtasikia. Nasoma tena pale kwenye anasema hivi, aseme japo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyekanyanga nyua zangu? Munatosha ile masadaka ili muonekane kwangu. Ni nani aliyekanyanga nyua zangu? Nyua zangu. Musilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu. Uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na Sabato. Na Sabato, kuita makutano siyawezi maovu hayo, na makutano ya ibada. Sikukuu zenu, ase sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Nafsi yangu yazichukia sikukuu zenu za karamu. Una sisi anasema sikukuu zenu za karamu na nini? Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Tunaendelea, yazichukia. Mambo hayo yani, aseme mambo hayo yanilemea, nimechoka, aseme nimechoka kuyachukua. Amechoka kuyachukua. Nanyi mkajua, aseme nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Wakati munatoa sadaka zenu, atafichika macho yake asiyaone. Aseme utazitoa, lakini aseme wakati mkono wako unakunjuka huku unatoa, atafichika macho yake, hataona sadaka zako. Atafichika macho yake wakati mkono wako unakunjuka kwa yatima, unakunjuka mukanisa, sacrifice yako yote, unatosha franga yako, unafanya kazi ya Mungu, unawaza njo kuingia mbingu. Sio kuingia mbingu kutoa sacrifice yako, kufanya mambo yako yote, sio kuingia mbingu. Anasema utakunjua mkono wako, atafinika macho yake, hataona matoleo yako. Tunaendelea. Aseme nitaficha macho yangu nisiwaone. Namu aseme muombapo maombi mengi, muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondokeni, ase ondoweni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walionewa, mpatie yatima haki yake, mteteyeni mjane. Naishia pale. Sasa weye ukipenda utaendelea 18 mpaka huku. Utaendelea gisi anasema haya, njoni tusemezane. Hapo sasa anabaita. Hapo anasema sasa njoni tusemezane, asema Bwana, zambi zenu zijapokuwa mekundu sana nitaziosha. Haleluya. Tunasema juu ya sadaka. We mwenyewe kunatoa sadaka. We mwenyewe kunatoa sacrifice. Kwenda kukanisa ni sacrifice. Kwenda tu kukanisa ni sacrifice. Juu kuko batu benye baingiake tena mukanisa. Kuko bapapa bengi biko na tabia. Bapapa surtout, mimi nasema juu ya bapapa. Bapapa bengi ni ba ingrats, ni ba engambe bapapa bengi. Bamama banaenda kukanisa na batoto, mais papa iko hata na 10 ans, hayue mulango wa kanisa. Kuko batu bamama bengi abaingiake mukanisa. Kuingia mukanisa ni ubatili. Kuko batoto betu, bafie betu abaingiake mukanisa. Kanisa tu kuingia mukanisa unashindwa. Kisha unataka Mungu akusaidie. Wakati unagonjwa unataka Mungu muite akukuye. Ha? Anasema ndani ya neno lake, ninawapenda wanipendao, mkinirudi nitawarudi. Njo gisi anasema. Sasa weye auingiake mukanisa. Kanisa ni sumu. Kanisa njo vitu vya ubatili. Omwe bakwambia uende kufête. Bakikuinvite ka invite tu banakupatia ka enveloppe. Ka enveloppe tu banakupatia ya invitation. Ah, utalala huku unalota. Unalamuka busubuhi, bwana, nilota tuko mufête. Nilota hivi na hivi. Mais kanisa haujue hata kama ni Sunday wala ni Saturday, haujue.
Haujui kama ni Sunday wala ni Saturday. Maisha ya kanisa njo lishakuwa bure bure bure. Omwende kufete, uende ku kitchen party, uende ku baby shower, kwenda kujionesha. Kisha bile vyote uvifanyake, unatoa sasa sadaka yako, unatoa sacrifice yako, siku unasaidia mayatima. Mungu anasema atafunika macho yake hata yaona. Anasema muache kwanza matendo yenu mabaya. Njo maana anasema kama unataka toa sadaka, mbele ya kutoa sadaka mkanisa, angalia mwenye ulikosana naye, uende umalizane naye kule, kisha uende utoe sadaka yako. Ukitoa sadaka na uko na rancune na mtu, sadaka yako haikubaliwe. Yesu anasema atafunika macho yake, hataona sadaka yake. Lakini batu juu ya kubatumisha Mungu, juu ya kupenda franga, tia tu pale, tia tu pale, hata kwambia kweli. Kawaida mukanisa bangikuwa banafanya hivi, mbele ya kutoa sadaka banatangaza, wanasema wakati wa sadaka inaenea, kama kuko mwenye iko na problème na mtu asifike kutoa sadaka hapa, aende kwanza atengeneze. Lakini batumishi basemake vile juu ya kupenda sadaka, habatangazake vile juu ya kupenda franga. Wakati unabambia vile, batajua neno la Mungu. Hey, mtumishi wetu anasema vile, mbele ya kutoa sadaka tuimbe nyimbo za sadaka. Batu wanaanza kujiprépare, batu wanaanza kuenda mawese, mabio, kujiangalia, kwenda kujionesha. Biblia inasema atafunga macho yake hata yaona masadaka zenu. Unatoa sadaka inaenda bure, Yesu haione, unahangaika bure. Bangikuwa banatoa sadaka, banatoa, wanasema hii ni saa ya sadaka. Mais pasteur juu anamutii Mungu, iko na roho ya Mungu, iko na Roho Mtakatifu, anabambia kufundisha kondoo zake. Kama uko na problème na mama yako, kama uko na problème na bwana yako, usifike hapa kwa madhabahu kutoa sadaka yako, kwa maana ukitoa Mungu hataiona. Juu hii neno inaandikiwa hapa, batumishi banasoma maneno, banasoma neno la Mungu. Si hatujue kitu, mais ebo wanajua, walisoma mabiblia mbele zetu, banayua mengi, banayua hii maneno yote. Juu ya nini bafundishe batoto ya Mungu hii maneno yote? Kuko batoto ya Mungu benye basomake abo Biblia, banaingiaka bo mkanisa sa vile batu ba moya hivi, abasomake abo neno. So wakati wewe kunaendelea kumfundisha vile, inamsaidia. Lakini ni kuacha tu kitunga kiyale, na mazambi, na za kweli, na vyote, na vyote. Mais mutu maisha yake haibadilikake. Uko unatafuta mariage mkanisa, unatafuta mtoto mkanisa. Nani alikwambia kama mkanisa banapanaka watoto? Nani alikwambia kukanisa banapanaka mariage? Mariage hauwezi kuipata. Njo maana mko mnaenda mkanisa, mko na 10 ans. Tangu unaanza ombewa mariage huko mwele kanisa, ushakapata ile mariage? Ushakapata ndoa? Ulishakazala juu unaenda mkanisa? Jamais. Hauwezi zala juu unaenda mkanisa. Hautapata mariage juu unaenda mkanisa. Hautapata kitu mkanisa. Kenye kitakupatia ni mahusiano yako wewe na Mungu. Sio kutoa. Sio kutoa, sio kunyenyekea kwa pasteur unapiga magoti. Haitakupatia mtoto, haitakupa ndoa, haitakupa hata kitu kimoya. Mahusiano yako wewe na Mungu ndio itakupatia bile vyenye unatafuta. Juu yeye peke anasema, "Mutatoa sacrifice zenu, nitafunga macho yangu. Nitafunga macho yangu." Kwa maana tuko tunakia kukanisa, tulishagombana na bapapa mu manyumba. Busiku mimi naye hatukulala sawa, tuliachiana raji. Alilala kule na mimi nikalala huku. Alitia migulu kule, akatia kichwa huku. Kisha mimi busubuhi dimanche nakoga, sasa mimi naenda kukanisa. Kisha na mimi nakamata franga yangu 50 dollars natoa. Cha 10 mimi natoa. Inakufa bure. Yesu anasema atafunga macho yake hataona sadaka yangu. Kwa maana mume wangu amelala huku na mimi nikalala huku. Aliangalia huku na mimi nikaangalia huku. Mwingine alilala mafiga, mwingine akalala mu chambre. Kisha dimanche unaenda kutoa sadaka, sacrifice yako yote, Yesu anasema atafunga macho yake hatayaona. Ukifika mkanisa unakuwa mtakatifu. Kumbe kunyumba uliacha panaoza. Kumbe munyumba bwana anakuchukia, anasikia sa vile ukufa atakufa. Bwana alishakulaani. Kisha unaenda kukanisa. Kisha bwana anakuya, unataka ule bwana aende kukanisa. Ule bwana hataenda kukanisa, atauliza, "Eske kule kukanisa mnaenda kufanya nini? Mnaenda kufanya nini be unacho unanifanyia humu?" Kisha sasa unavala unaenda kukanisa. Muko mnaenda kufanya nini kukanisa? Bwana yako atageuka saa ngapi? Neno la Mungu linasema tabia zetu na mwenendo wetu, waume zetu wa waamini wataogopa na watamfuata Yesu. Lakini ataogopa saa ngapi? Nilishaacha namfanyia mzungu wa ine humu, kisha mimi naenda kukanisa. Sasa mimi nakuya, nitamwokoa saa ngapi? Na sasa mimi natoka mkanisa. Nilikia kukanisa mimi nacheka, kufika kumulango tu naingia, esprit ina changer. Nikimkuta pale kusalo sitasema, na yeye atasema, mimi napita naye anapita. Napita, napita. Ulikuwa wapi kukanisa? Sadaka yako, sacrifice yako, ulipoteza muda wako bure. Na kwenda kule kukanisa ulipoteza muda wako bure. Yesu anasema sadaka zenu atafunga macho na hataziona. Haleluya, Mungu awabariki sana. Nawaza munasikia. Kama unajua uko na problème, mtoto wa Mungu, soma neno la Mungu. Ndio maana Mungu anatuambia hii neno la Mungu ni taa yetu, ni taa ya migulu.
Hii ni tala hii. Ukisoma itakuangazia, utaenda wapi, utapita wapi. Maana tulikuwa makanisa miaka na miaka, hatukufunzwa na batumishi yetu. Batumishi walikuwa wanatupatia vya yuluyulu vyenye hatuyue, tunaua maisha yetu, mafranga zetu tunatoa maendizieme biko banazikula, kumbe Mungu hayue. Kumbe Mungu anasema nitafunga macho yenu. Aseme sikia kisa anasema hapa, mutatoa ng'ombe zenu za kunona, mafuta za ng'ombe za kunona zimenijaa, niziisha niyalia, lakini nitafunga macho yangu sitaziona. Munatoa, munatoa, munatoa sacrifice, lakini Mungu anasahabu, ayue kitu. Or que sisi tunaenda kutosha sadaka, aseme na mimi natoa, Mungu ananiona. Weye huko unaenda mkanisa, matatizo ni yako. Ndio wanasema, ndio maana nakwambia bapagani wanasemaka bataokoka. Juu ya nini? Bakristo wanasema wanaenda kwa makanisa, biko na maprobleme, biko na mambo mengi, ebo njo kuwana, kupana masumu, maprobleme mu manyumba yabo. Bakristo njo batoto yabo wanaharibikaka. Sie benye tuko tunaomba njo takutana batoto yetu ni badepase. Batoto ba pasteur ni badepase. Juu ya nini batoto ba pasteur ni badepase? Juu ya nini? Batoto ba majorité ba pasteur bavuta bangi, bamalaya, bandumba, batoto ba pasteur manake bitu byote vya buchafu. Batoto ba pasteur majorité bichwa byabo biene yake juu ya nini? Ngwani kwambie juu ya nini batoto ba pasteur bichwa byabo iko sawa. Juu banakulaka, unaona ile masadaka tunatoaka. Tunatoaka sadaka, tunatoa cha kumi. Papa nakamata sadaka na cha kumi, mama natia musakame, banaenda kunyumba. Banaenda kunyumba na saka miabo inayala franga, inafika munyumba. Ile franga sasa itafika munyumba, papa atafanya nini? Mama, hii wende uza bunga, wende uza mchele, wende tia hivi. Hii ingine utie hapa itafanya kazi ya kanisa. Hii ingine itafanya kazi ya kanisa. Sio ile kitari, ile kidari, ile micro haiko inalia mzuri tena. Tia hii desa is desa dolari tutauza ile micro. Hii ingine uze sukari, hii ingine uze chakula, hii ingine ufanye hivi na hivi. Mama anakamata ile kidogo alimpatia, anaenda uza chakula na tia provision munyumba. Sasa ile chakula inaingia mule munyumba, batoto banaikula. Batoto banakula kwa ile chakula, ile masadaka tunatoaka na ile machakumi. Sasa wakati banakula, banakula laana. Banakuwaka banakula laana. Njo maana bichwa byabo bikwake sawa. Njo maana ni bavuta bangi, njo maana ni bandumba. Njo maana biko wanafanya mambo mwenye mpendeze Mungu. Juu ya nini? Banakula masadaka za batu. Na baende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Baba yabo haende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Baba yabo haiko msema kweli. Baba yabo ni msema bongo. Ndio maana ninasema kuko hatari ya batoto ya bapastere. Batoto ya bapastere mutapigwa fimbo na Mungu. Wakati wa hukumu Mungu atabauliza. Wewe ulikuwa unakula franga za mkanisa wewe na baba yako. Franga za watoto yangu wanatoa mkanisa, banazitia mumanyumba, banauza chakula unakula, lakini unafanya mambo machafu, haupendi kumtumikia Mungu. Ndio unataka kutana batoto wa pastere ni ba dépasser. Ile mafranga masadaka ile ndio bafanyaka ba crazy, banavuta mabangi, banakuwa bandumba, banakuwa ba merme, banakuwa vitu gani? Ni ile masadaka na ile machakumi, ni laana yenyewe banabebaka. Kwa maana banakula franga ya batoto ya Mungu. Kisha wakishaikula banafanya mabaya, banafanya mambo haiwezekane, banafanya mambo mimi.